Mbili, kata.
Mwaka 2013 chuo kilinunua ardhi yenye ukubwa wa mita za mraba 73,295 ikiwa ni eneo la viwanja vitatu ambalo liko maeneo ya Kiseke. Lakini mwaka 2020 uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Magu ulikipatia chuo ekari zingine 20 katika kijiji cha Kitumba kwa ajili ya ujenzi wa kituo. Pamoja na ekari hizo 20, management ya chuo kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya ya Magu ulifanya uthamini wa maeneo yanayozunguka kituo ili kuweza kuwafidia wananchi na kuongeza eneo la kituo kwa ajili ya upanuzi wa chuo. Chuo kilifanikiwa kutoa ekari 60 zaidi kwa kulipa fidia ya ardhi na mali zilizokuwemo kwenye thamani ya shilingi bilioni 1.7, na hivyo sasa kufanya chuo kuwa na eneo la kituo cha kanda ya Ziwa lenye jumla ya ekari 80 katika eneo hili la Kitumba. Na tayari mpango mkakati au mpango wa eneo hili tayari umeshawekwa, umeshaandaliwa, na mpango huo unajumuisha miradi 17 ifuatayo. Kwanza, majengo manne ya taaluma, jengo la maktaba, majengo mawili ya utawala, jengo la kitega uchumi, ukumbi wa mikutano, jengo la zahanati, jengo la mgahawa, majengo manne ya mabweni, maeneo ya viwanja vya michezo pamoja na eneo la maji taka, na eneo jingine tutaliweka kama eneo la akiba katika hizo ekari 80 ambazo tulikuwa tunaziongelea. Mpaka kufikia Julai mwaka 2024, jumla ya miradi 9 imetekelezwa sawa na ufanisi wa 53% ya utekelezaji wa mpango mkuu wa uendelezaji wa eneo la Kitumba. Kati ya miradi hiyo 9, miradi 7 imekamilika na kuanza kutoa huduma ambazo ni ujenzi wa majengo matatu ya taaluma ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi uliyatembelea, majengo matatu ya taaluma awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini pia ujenzi wa bweni la wasichana awamu ya kwanza, ujenzi wa jengo la utawala, ujenzi wa mgahawa na ujenzi wa jengo la zahanati. Miradi miwili utekelezaji wake unaendelea ambayo ni ujenzi wa maktaba ambayo tunaiona hapa mbele pamoja na ujenzi wa bweni la wasichana awamu ya pili. Kwa ujumla, jumla ya shilingi bilioni 14.4 zimetumika kugharamia utekelezaji wa miradi hiyo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 7.8 ni ruzuku kutoka serikalini na shilingi bilioni 6.5 ni mapato ya ndani ya taasisi.
Ninapenda kuwapongeza kwa kazi nzuri iliyofanyika kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Mwanza na wilaya ya Magu pamoja na uongozi wa serikali ya kijiji cha Kitumba. Kazi iliyofanyika inaonekana kwa macho, lakini pia kutambua juhudi za viongozi wa chama na serikali kufanikisha upatikanaji wa eneo la ukubwa wa ekari 80 kwa matumizi ya chuo chetu cha mipango ya maendeleo vijijini. Ni muhimu kwa kiongozi au viongozi wa maeneo mengine nchini kujifunza misingi ya uzalendo wa taifa letu kwa kupisha au kutoa maeneo kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu wageni walika wa mabibi na bwana, palipo na mafanikio hapakosekani changamoto. Changamoto mbalimbali zimewasilishwa mbele yetu na uongozi na management ya chuo. Ni jukumu letu kuzifanyia kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Baadhi ya changamoto hizo ni uhaba wa miundombinu ya hostel, jengo la taaluma, ukumbi mkubwa wa mikutano na vyombo vya usafiri. Ninatambua umuhimu wa mahitaji haya kwa ustawi wa chuo chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri, nimepewa maelekezo mimi hapa niliyosimama hapa. Kwa nafasi yangu ya mkurugenzi wa Wizara ya Fedha, jukumu langu nasimamia mipango ya wizara pamoja na taasisi zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amenielekeza kuzingatia mahitaji haya katika mipango yetu inayokuja, lakini zaidi kwa kuzingatia vipaumbele ambavyo wewe na baraza lako mtakuwa mmepitisha. Rasilimali ni kidogo, lakini mahitaji ni mengi. Kwa hiyo hatutaweza kufanya yote kwa wakati mmoja, lakini tutazingatia katika mipango yetu kuweza kufanikisha haya ambayo Tumeambiwa kwamba bado ni changamoto kwa kituo chetu cha mafunzo kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kwa nafasi yangu napenda nikuahidi na baraza lako la uongozi wa chuo, Mheshimiwa mbunge uko hapa, mwakilishi wa mkuu wa wilaya yuko hapa, lakini na viongozi wa chama na serikali wa wilaya wapo. Tunaahidi kama wizara tutashirikiana na baraza la uongozi wa chuo kuhakikisha kwamba miundombinu inayohitajika inapatikana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya nasaha zangu za utangulizi, sasa ninatamka kuwa kituo cha mafunzo cha mipango cha Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Kanda ya Ziwa kilichopo katika kijiji cha Kitumba, kata ya Kisesa, wilaya ya Magu kimezinduliwa rasmi leo siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi Agosti mwaka 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Tuongeze makofi kwa mgeni rasmi. 3, 2, 1.
Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Jiwe hili la uzinduzi wa kituo cha mafunzo kanda ya Ziwa Mwanza limewekwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, waziri wa fedha, tarehe 17 Agosti 2024.
Makofi mengi.
Pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameniagiza kuwa niweze kuambia uongozi wa Chuo cha Mipango yeye yuko bega kwa bega na wao, ataendelea kuweka nguvu kubwa na kuendelea kuongea na wananchi wa wilaya ya Magu. Tunahitaji hiki chuo kifike kule kona ya Kaenze, ni eneo la barabara. Hivyo basi kuna wananchi ambao wamekubali kufanyiwa tathmini kwa maeneo yao na tathmini hii imeenda kwa 95% mpaka sasa. Kutokana na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anaonyesha nguvu kubwa na kuonyesha utamani wake kuwa chuo cha mipango kinahitaji kuwa na eneo kubwa na la kujitosheleza, kwa sababu tumeona ametoka kwenye wanafunzi 300 na sasa hivi wako kwenye 3000. Huko tunakoelekea mwaka 2025, 2026 na 30 tunatumaini kuwa watakuwa 10,000 na zaidi. Hivyo basi kwa kiwango hicho kikubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anaendelea kuwapa elimu wananchi wake wa wilaya ya Magu, haswa haswa wananchi wa Kisesa. Akikutana nao kwenye mikutano anawaelezea umuhimu gani na ni kwa namna gani kuna umuhimu mkubwa wa maeneo ya taasisi haya kuwa na maeneo makubwa.
BMG pamoja daima.